Avute mawazo ya watu na mafikiri yao ili wapate kumrudilia. Sasa wewe mwenyewe utakutana ndani ya ile wakati victime unaenda. Wewe kwamba shetani naye anaamini Mungu. Shetani anaamini Mungu na kutetemeka, anaogopa. Kusema yeye anaweza fanya kazi ya Mungu kama Mungu anatuma yeye. Angalia mfano ya Yobu. Ayubu wakati alisimama mbele ya Mungu, ni Mungu ndiye aliamuru kwa shetani aende kwa Ayubu. Mungu anasema shetani, kwenda kwa Ayubu, fanya kila kitu kwa Ayubu, lakini pumzi yake tu ya uhai usiguse. Mungu alizungumza juu ya pumzi ya uhai ya Ayubu, lakini hakuprevenir shetani juu ya pumzi la uhai ya watoto ya Ayubu. Sekivike wakati shetani aliingia, aliua na watoto ya Ayubu, aliua vitu ya Ayubu, aliharibu mwili ya Ayubu, lakini aliacha pumzi yake. Amen. Na tukiona nchi yetu na mji yetu, mambo mengi tumefanya, tumekaribisha ndio ubaya sana. Tunaweka masanamu yetu sana, tunategemea watu kuliko Mungu sana, tunaleta fazi ya Mungu kwa watu. Aianje na population, inaanza na viongozi ya nchi na inaingia kwa watu population. Ukiona taifa inaangamia, kusema viongozi wamepotea. Kwa maana usimamo ya taifa inaanza na viongozi vyao. Kama viongozi vya nchi wamepotea, taifa itaangamia. Sema amen. Shetani atatamani aderaye, atose kiongozi kwenye njia, ili anapoingia juu ya taifa kiongozi ashinde kitu cha kufanya. C'est pourquoi les frères, mes frères, même si uko leader quelque part, il faut veiller juu ya kundi enye Mungu anaweka mbele yako. Kukuwa mwongozi haiko tu alama ya kusifiwa, bali ni kazi. Leo wewe unalia batio president ya republique batatia wewe. Mais kama pana veiller juu ya watu yako, mapigo itapata, batauliza wewe. Bakitia tu gouverneur, hata maire, hata nyumba 10 kama atia wewe. Wewe ya quartier yako bien avenue yako wewe. Il faut veiller juu watu wale. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh, mimi napenda tu ati pasteur responsable, sawa? Kuya baombea wewe. Batio pasteur responsable. Wewe veiller, chunga wale watu. Wakianguka, wakiharibika, watauliza nani? Mchungaji. Ndio maana iko ya lazima sana ukiona nchi ambao viongozi vyake wanamwabudu Mungu kwa kweli na wanategemea Mungu kwa kweli, ile nchi ina usalama wa kutosha. Hata magonjwa ikifika haifikaki jinsi mnawaza, inafika na inatoweka, haibaki, kwa sababu kwanza kiongozi anasimama. Mimi kwetu hapa kiongozi kwa Mungu yuko, kwa uchawi yeye yuko. Sasa mtuambie, tunaenda kwa nani? Tuende kwa uchawi ama tuende kwa Mungu? Bado yeye anategemea miungu ya jamaa hii, bazazi au hii ya wababu, anajua inaendelea kulinda. Anafika kanisani yeye kumtumishi Mkristo mzuri, na akirudi hivi anaenda kwa wazee. Ce qui veut dire maandiko nasema kwa bwana wawili hatutatumika. Lazima utamwacha mwingine na utafuata mwingine. Hata kama pouvoir yako ya 2 jours, fanye na Mungu. Hata kama kiongozi yako ya demi journée, fanye na nani? Fanye na Mungu bila mélanger. Dieu sera avec toi. Yaani Mungu atakuwa na wewe.
Sasa mwanamke anachunga nyumba yake. Kwa maombi anafika anaomba kumwakisha yake ya njia ya sibiabole. Vile kule anaenda kamata dawa ya kuchunga nyumba. Mimi kwa maombi vile anafika anaomba, Baba saidia Bwana ile sasa mimi sasa mwangisi ongeza volume ya dawa ile kwanza ndio tena migramu yele la tukwango finalement. Kwa mwisho Mungu naye ataacha wewe mkono ya mngakisi yako na wewe utapoteza yote. Amen. Ce qui veut dire kama nchi inaanguka ndani ya uharibifu, kuko na milango imefunguliwa, na mlango imefunguliwa na viongozi, imefunguliwa na watu wote wa mji au ya nchi, au mlango inafunguliwa pia na kanisa. Kanisa ndani ya nchi imeweka kama dhahabu. Kazi yake ni kupiga kelele wakati anaona hatari. Hicho kazi ya kanisa. Yeko tu pale. Hey, attention. Yeye mababa anakuya. Benye na opportunité ya kuongea na viongozi. Hey, attention, mababa anakuya. Mais kama ile haiko, sema watu wataangamia. Kuliko leo kanisa ipige wote, iseme na watu, kwa sababu wao wanakuwa kama wazahamu. Kitu kikubwa kanisani leo iko mtoe sadaka mingi, tujenge nyumba kabambi tena ya kanisa hapa, tujue kununua maparcel, maana wengine vile pana zaidi ya hii. Ile njo ina prendre muda. Ale louange 3 minutes, adoration 4 minutes, ale imaliza mbio mbio. Ela sadaka 3 minutes pana, 4 minutes pana, ile mtatoa hata yua mzima. Hata 2 heures du temps. Ba bazana 500 dollars batelema. Ba bazana 300 batelema. Tokiti, ba bazana 100 dollars, OK telema. Tokiti lisusu, ba bazana 550 mo telema. Donc finalement, on peut faire même une heure, 2 heures du temps. Donc ile partie ya kusimama kufazi pana. Comment le malin ne peut pas venir? Comment mabaya hawezi fika? Mabaya atakuya. Wakati mungeweza kuona mabaya inafika, mnaendelea kukita, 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 kukita. Na toutes les églises banajifocaliser juu ya ile hali. C'est comme si kama franga pana kanisa hivi hawezi endelea. C'est pas katala. Mais il faut muyue que droit yetu kwa kulalamika juu ya hatari yenye inafika. Hivi watu wapone. Wakati tunawika, mfanye angalisho, mtu anatia kichwa nguvu, damu yake juu yake. C'est ça le droit de l'église. Ce qui veut dire responsabilité ya ubaya kama inaingia ndani ya nchi au ndani ya mji. Hiyo nakamata église ya ile partie ile mahali, hiyo nakamata Wakristo ya ile partie, hiyo nakamata bapagano ile fasi, hiyo nakamata viongozi ile fasi ya leta na ya Mungu, tout ça biko mêlé dedans. Hakuna discrimination. Hakuna pilipili. Hiyo naua vile watu ya nje na hiyo naua vile watu ya ndani ya kanisa. Vous voyez là où c'est pilipili. C'est là que nous trouvons que kwa Mungu discrimination ye pana. Mungu pana discrimination mwa fulani a discrimine si aseme ke bon nyinyi ndio kukanisa basi nyinyi baki hapa nyozi kufa pana. Na nyinyi mwa kufa kwa bibi kufa. C'est comme si opini là-bas. Banaleta maprizo banaleta kule kwa sababu banayua nyie bote mko na majukumu ya kupambana juu ya maneno. Sema mwenye pembeni yako, réveiller spiritualité yako. Amsha kiroho yako. Tangia semaine passée, hii semaine tunatoa maliza hii. Tuko naombea Ebola ya na mwingine. Parce que huruma yetu ko Ebola kama ya tu Ebola gisi nye basi tu Ebola hivi ikienda jiinstaller tu Ebola hivi. Kadri ya watu abunywa na désordre batakufa yote ta vile. Bunywa na désordre mwa hivi. Yenyewe inapita kiasi. Batu wengine bapata na toilette tembea kwa quartier nyingine. Nyumba bajenga iliyoziweka toilette kwa wapi? Vile waziua. Na kama iko miti mbili ile. Uko pene sana. Miti mbili. Tukutuku fasi yote.
Imaginez-vous avec ça et puis kulupango watu wangapi? 13 wasema oza hata kidogo hata 15 nyumba shamba shamba kidogo kidogo batele batu ngapi? Na batu yote baingia ku toilette hii. Sasa sema na mimi kama Ebola nyiko ku parcelle watu watakufa ngapi? C'est pour cette raison vous êtes appelés mkuye tuombe. Wapa zilo kata kwa fasi mwa peke wazipenda tu lokata pasi batu na yala mingi. Vous voyez? Inaweza angamiza batu namna gani? Donc Bunia iko na besoin batu wa kulia mbele ya Mungu, aseme na Mungu afadhali uturehemu. Ndio Biblia inasema kwenye tunasoma, kama watu walioitwa kwa jina langu wako, mabaya inawashukia inawafikia, wakitambua hii mabaya inatoka kwa adui shetani, wakirudia na kunyenyekea, kwanza watubu zambi zao. Kusema kila ubaya inaletewa à travers zambi. Zambi ko porte direct ya kuleta mabaya. Sema amen. Ambia mwenye pembeni yako ile pana wakati ukala tena rest ya kidogo ya zambi pembeni. Ifo tosa zambi yako yote wekala safi. Juu zambi ndio unafanya nini? Inaleta mabaya. Kila mtu anafanya zambi kwa namna yake, kwa niveau yake, kwa faso yake, na iko zambi. Sasa Mungu anataka watu leo yote barudie, bafike, bakonfese, yaani bakiri zambi yao. Bakikiri zambi yao, Mungu anasema atasamehe zambi yao. Mungu anaacha kwa kusamehe, atasamehe. Cha pili, ataponyesha nchi yao. Kupona ya nchi itatokeana na kutubu ya watu. Kama watu wanashuka, wanatambua, wanaangamia, wanalia Mungu, Mungu atawasamehe, kisha ataponya. Autrement dit, ataondoa ile magonjwa inayosumbua watu. Angalia watu wa Ninawi, wakati Mungu anatuma Yona, enda Ninawi, sema na wao, nitaua Ninawi watu wote. Ninawi ilikuwa mji kubwa. Basema sasa Mungu asema sema na watu wa Bunia, mitaua watu wa Ituri yote. Ndio ilikuwa sasa Ninawi. Sasa Yona anasema kwenda, enda ambia mkubwa ya ile mwingine, kwenda kwa mfalme au kwa gouverneur mwenye kwa ile mwingine, sema na ye, wataangamizwa watu yote na ye na nyumba yake. Kwa sababu gani? Mabaya yao inapanda mbele yao. Eske na mwingine si pana mabaya? Eske mabaya tu ya balendu? Mabaya eske tu yote ya batu nyembi na chinja tu ya watu? Mabaya mwingine iko ya watu yote. Kila mtu anafanya mabaya kwa namna yake. Sasa wakati waliposikia sasa, tutaangamia yote, C'est bon. Mfalme anasema matangazo kwa watu yote ya Ninawi, kukila avenue, kukila quartier, kukila entité, kukila seli, kama wapi, kukila groupement, kila tu sie wote na banyama yetu na batoto yetu ya kunyonya tu, tuende kumaombi siku tatu, tuende lilia Mungu. Mungu atusamee, Mungu atuhurumie. Na maandiko sasa, walipoenda hivi watu mji yote ilisikia. Pale mtu kutake mtu papenda kufa. Watu walisikia tu baba wetu watakufa, kila mtu alienda kwa maombi. Kila mtu aliingia maombi siku tatu bila kukula, benye bazikuwa na estoma, benye bapazikala na estoma, benye bazinyonyesha yote siku ile balisikia tu maneno balienda kwa malombi. Batu baliomba 3 jours. Balimaliza 3e jour, Mungu alisema sasa kwa sababu wamenyenyekea nimewasamehe.
Kongole wasema ne tuende uomba. Kongole na kichwa sababu wa mbuzi. Ya tembea sa mbuzi. Kuya tuende omba hatari kuoku. Maisha ile to atakufa kule msoko bana bebe kukaburi mara moja. Kwa sababu kichwa nguvu. Alors wengi sio hapa, representer familia yako mbele ya Mungu. Onyesha familia yako na nani? Na Mungu. Ili Mungu anapoponya watu wengine asipite vile familia yako. Amen yako hicho. Haleluya. Gisi wengine hapana taka kujipresenter bila basi wewe kama uko na courage usivunje ile courage. Kuya wewe presenter wenyewe hapana penda kujipresenter kwa Mungu. Kuya usema na Mungu afadhali kurumia watu wangu, kurumia nchi. Na Mungu atafanya. Tukishuka, tukikiri, Mungu ataponya nchi hii. Nchi ile ipana tu baponye tu ndani ya kama Ebola. Nchi ile na maneno, nchi ile na shida, nchi ile na ugonjwa. Unayo ugonjwa nyingine nchi ile kunayo. Ugonjwa nyingine nchi ile kunayo. Mpaka sasa parti ingine nchi iko mkono wa rebel. Hii ni ugonjwa. Mpaka sasa amani kabisa ile basi amani nchi ile bado kuwa nayo ni ugonjwa. Haya yote inahitaji Mungu aweze kuponya. Sasa ili Mungu aponye, tusimame. Kanisa tusimame. Watumishi wa Mungu tusimame. Wakristo tusimame. Tuingie kwenye maombi. Mungu apate kuponya nchi hii. Kama tatizo ni kiongozi, Mungu abadilishe kiongozi. Kama tatizo ni sisi, Mungu abadilishe mawazo yetu. Yanayoshindikana kwa siasa, kwa Mungu yanawezekana. Nani ndio anaumba siasa? Nani ndio anaumba mwanadamu? Ni Mungu. Wanaweza maneno ya Mungu mwanadamu watapeleka kwa mtu haki. Mwanadamu maneno yake ivuba peleka kwa Mungu. Kwa sababu Mungu anajua kumaîtriser kila mtu. Mungu ndio atamaîtriser sie. Mais maneno ya mtu kama anaambia tu kwa mtu, salama hawezi kuwa. Atafanyika sana nasikia yeye. Atarudia kwa meme tabia. Basi hapana, M23 hapana, niacha kwanza kidogo, niacha kwa Kongo yetu. Batafanya sasa nasikia sasa hiyo naenda tu mbele. Bandugu nyumba tu njugu mwacha hata kidogo, hiyo naenda tu mbele. Nyumba tu bana tu mbele. Finalement donc maana ile kusema batu bawezi sikia, langage ya batu bawezi sikia. Il faut baseme na Mungu, basikie sauti ya Mungu. Jua hakuna mwanadamu atakayevuka jua sauti ya Mungu. Amen yako pa bien. Mungu ana uwezo wa kupatanisha huyu na huyu. Mungu ana uwezo wa kupatanisha huyu na yeye. Na hii ndio kazi ya msalaba. Msalaba ilipatanisha mtu mwenye pako nasikilizana na mwenye pako nasikilizana. Na msalaba ilikamata banyimba pako nasikilizana wapatane na Mungu. Ndio walisema watia Yesu hii. Bakamate mtu ya huku, bakamate mtu ya huku, mambo yote bafike hapa. Bakamate mtu wa huku, bakamate na mtu wa huku, bote wakwende pale. Sema amen. Mungu ataponya nchi. Naomba wiki hii Mungu aponye nchi. Semene hii habari ya kifo tu asikia 4 sur 4 lundi ya kesho mpaka Yesu atarudia. Ebola kufa ku territoire hii. Ebola ikufa ku province hii. Amen yako pafika bien. Semaine ya kesho si pana besoin kusikia barafiki yetu banakufa, jamaa yetu nakufa, watu wa kati yetu banakufa. Hatuna ile besoin kwa jina la sema Yesu, arrête magonjwa enye ilikuwa na uwa si wewe na yue jina yake.
Na wewe unajua dawa yake.
Na wewe unajua dawa.
Mais leo hii tuna libérer puissance ya damu yako contre magonjwa hii, contre épidémie, tuna neutraliser yao, tuna briser yao kwa jina la Yesu.
Mais leo hii tuna libérer puissance ya damu contre magonjwa, contre épidémie, neutraliser yao, tuna briser yao kwa jina la Yesu.
Ebola ikuwe Ebola, isipokuwa Ebola, tuna brise yao, tuna neutraliser yao au nom puissant de Jésus.
Ebola ikuwe Ebola, isipokuwa Ebola, briser yao, neutraliser yao au nom puissant de Jésus.
Wewe si arraché baki ya nyumba yangu tena, jamaa yangu tena, marafiki yangu tena, kwa jina la Yesu tunaarrêter kwa jina la Yesu, tunaarrêter na œuvre yako, esprit de mort enye lisimama ndani ya ville hii asubuhi ya leo, mina libérer damu ya Yesu contre we, ibrise, ineutralize au nom puissant de Jésus.
Ozi arraché basi ya nyumba yangu, jamaa yangu, marafiki yangu, kwa jina la Yesu. Tunaarrêter kwa jina la Yesu. Tunaarrêter na œuvre yako, esprit de mort yenye ilisimama ndani ya vile hii, asubuhi ya leo ina libérer damu ya Yesu contre wewe, ibrise, neutralisé au nom puissant de Jésus.
Satan, Satan, kazi yako kuvile hii, kwa avenue miko, ku quartier miko, inakufa, inakufa, inakufa kwa jina la Yesu.
Satan, Satan, kazi yako vile hii, kwa avenue miko, quartier miko, inakufa, inakufa, inakufa kwa jina la Yesu.
Kila symptôme ya malali enye kota mwili yangu, iwe malali normal enye pana normal, moto ya damu Yesu ineutralize yao, ibrise yao kwa jina la Yesu.
Kila symptôme ya malali yenye iko ndani ya mwili yako, iwe magonjwa normal yenye pana normal, moto ya damu ya Yesu ineutralize yao, ibrise yao kwa jina la Yesu.
Kichwa kuuma yote yenye ndani ya mwili, enye miliyua, enye mipana yua, fièvre, homa, kwa jina la Yesu.
Kichwa kuumwa yote yenye iko ndani ya mwili, yenye miliyua, yenye mipana yua, fièvre, homa, kwa jina la Yesu.
Kikozi nina neutralize we na damu ya Yesu, nina neutralize we na damu ya Yesu.
Kikosi inaneutralizewe na damu ya Yesu, inaneutralizewe na damu ya Yesu.
Piga mkono, omba, neutralize kila ugonjwa enye iko na mwili yako. Hii ndio namna ya kuomba. C'est bon. Piga mkono bien, neutralize ile vitu na mwili yako. Hapa fanya mtu pana mgonjwa. Neutralize vitu ile kumwili yako. Kama wewe pana mgonjwa, ombea watu wa jamaa yako. Neutralize, neutralize. Neutralize yao.
Yesu, damu yako yanifinike, nikuwe sous protection yako, mkono wako iwe juu yangu, salama yako iwe na mimi, uzima itawale ndani yangu, ushindi yako ikuwe na mimi.
Yesu, damu yako yanifinike, ikuwe sous protection yako, mkono wako iwe juu, salama yako iwe nami, uzima itawale ndani yako, ushindi yako iwe nami.
Semeni mzima, mitembea pamoja na wewe, nitemwanye uzima yako, nitemwanye baraka yako kwa jina la Yesu.
Semene mzima, nitembea pamoja na wewe, nitemwanye uzima yako, nitemwanye baraka yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Poussons des cris de joie. Cris de joie. Piga kelele kama unajua Mungu yuko pamoja nawe. Amen. Merci. Comme matangazo, leo 14 à 17h iko moment ya prière, louange, adoration. Msikose kufika kwa maombi, tuendelee kuomba. Programu ya kuombea nchi na mji inaendelea. Kesho tuko hapa de 15h à 17h mpaka vendredi njo tutatia nanga kwa ile prière. Clôture kubwa sitafanya dimanche na louange na adoration. Dimanche le 14. Donc clôture kubwa ya hii prière 2 semaines ya kuombea mji na nchi tutafanya dimanche, tutaclôturer na louange ya makali na adoration ya makali. Jusqu'à siku zitafika tukusifu Mungu na itakuwa bien. Amen. Usikose na hii njoko mambo ya lazima.